Alipoanza Mchina kufanya uwekezaji, alianza ndani ya mita 60 katikati ya mto, anaanzia anatanua kutoka mtoni, kutoka mtoni anapiga. Tukasema hivi, ndio nje ya mita 60. Muktasari unasemaje wa makubaliano mliokubaliana nyinyi? Wakasema sisi wenyewe tunashangaa.
Mimi mara ya kwanza nikapigiwa simu, bwana mwenyekiti, kwenye shamba langu limepigiwa mambo, nani amepiga mambo? Nikasema sitambui aliyepiga mambo. Tukaanza kufuatilia pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Mimi baada ya kupewa ratiba hiyo nikampigia mwenyekiti wa kijiji, akasema na mimi mwenyewe nasikia inaonekana wanaonekana ni Wachina wanapita maeneo yale.
Walivyohamisha wewe huna habari au wataalamu wa halmashauri ulikuwa umefika hapo?
Wataalamu wa halmashauri hawajafika huko.
Walifika wakaona hii hali, wewe umetoa taarifa, wamekaa kimya.
Hapana, hajatoa taarifa kwa sababu tunaifahamu.
Sheria ya mita 60 unaifahamu? Kwa hiyo nyewe mmeruhusu, wewe na uongozi wa kijiji mmeruhusu ahamishe mto na waendelee kimya kimya.
Hapana, hatujaruhusu kwa sababu hili zoezi lilianza kuanzia kule kama jinsi nilivyoeleza mwanzoni kwamba hata kule walihamisha, na kwa kuwa tulikataa na tukaiachia halmashauri, nadhani tukajua wamefuata taratibu zote za kimazingira. Kwa hiyo hata huku wanaendelea vile vile.
Sasa wewe uko hapo unafanya nini? Wewe si ndio mwakilishi wa mkurugenzi? Si ndio bwana mazingira au mimi namuonea?
Ni kweli.
Mmemwajiri anajitolea.
Wamejitolea.
Mna mkataba? Una mkataba na halmashauri? Kwa hiyo hata kikiharibika kitu huna cha kupoteza.
Yule mwekezaji alivyokuja siku ya kwanza walimkataa, tukatoa ufafanuzi ni nini labda mpasa afanye, lakini wakakanusha, lakini wakatoa kama gap la wiki 2 kwamba wakafikirie. Muhtasari wa tatu, kuna baadhi walikubali na baadhi inaonekana labda walisimamia sheria wakawa wametengwa. Ndio maana umesikia kuna kitu wameongelea kwamba kuna watu labda walipelekwa pembeni, vitu kama vile. Kwa nafikiri wenye vitu kama watatu kama sijakosea, wawili hawakulizia yale maamuzi.
Lakini nashangaa kwamba hawa wawekezaji wameanza tayari kuchakata madini, yale maji yanamiminika yanaenda kwenye karanga. Zile karanga leo na kesho sintakufa mimi, tarukaruka. Ataenda kufa Mwanza, ataenda kufa Dar es Salaam. Mimi naomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, swala hili mlione kama nyeti. Unapojali afya yako wewe, jali na ya mwenzako.
Hii haijanifurahisha na sijaipenda, na natoa onyo kwa watendaji, kuanzia mtendaji wa kijiji mpaka halmashauri. Hii kitu kama ina miezi mitatu, sijui mmesema mitatu, sijui mwezi mmoja, miezi mitatu, alafu halmashauri hawajui kinachoendelea. Hii sio sawa. Na agizo la sisi viongozi na watendaji wa serikali, kwa wiki kuna siku 5, katika siku 3 tunatakiwa kwenda site. Na watu wa mazingira ni watu wa site sana, kwa sababu bila kujua mazingira yanaendaje unaweza ukasababisha shida. Kwa hiyo siku 2 ndo za ofisini. Kwa hiyo hili la mtendaji naye wa hichi kijiji chenu cha Mtisi kujua mto umehamishwa na serikali ya kijiji, mwenyekiti amekiri anajua mto umehama, alafu akakaa kimya bila kutoa taarifa, maanake nao nawapa onyo uongozi wa kijiji kuanzia mwenyekiti wa kijiji, hawajatenda haki kwenye nafasi zao, hawajatimiza wajibu wao ipasavyo. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mimi sijampa taarifa kuna mto umehamishwa, kwa maana mimi mwenyewe sikuwa na taarifa kwamba mto umehamishwa, anajihamishia mtu. Sasa nakuagiza mtu wa mazingira, sheria za serikali zinafahamika, sheria za nchi zinafahamika, sheria za uhifadhi zinafahamika. Waliohusika na kuhamisha huu mto, kupoka mamlaka ya kiongozi mkubwa na kuuhamisha bila kufuata utaratibu, wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Na sheria yani hatua hizo zionekane kwamba zimechukuliwa.
Na kwa maana hiyo mto unatakiwa urudi sehemu inayotakiwa kupita ili zile mita 60, kwa sababu zinafahamika, huu mto unafahamika, sio kwamba ni nyie tu mmejifungia kwamba mpo kwenye ulimwengu wenu hapa, hamna. Huu mto unafahamika, mapito yake unapitaje mpaka unaenda huko unakoenda, mmesema mto Katuma na kwingineko. Kwa hiyo mita 60 pia nazo zinafahamika. Kwa hiyo mto urudi kwenye eneo lake, na aliyeuhamisha urudishe mto mwenyewe.
Sawa kabisa.
Na hili zoezi la kurudisha mto unakotakiwa kurudi natoa siku 7. Baada ya siku 7 narudi hapa nikute mto unapita panapotakiwa kupita.